Asante mwanahabari mwenza Ken Indimuli kwa kuisoma taarifa hiyo. Kuna umuhimu wa bunge la Jumuiya ya Mataifa ya Afrika ya Mashariki maarufu EALA kuzungumza na wahisani kwa njia moja ama nyingine ili kusaidia kaunti za humu nchini, kaunti 47, mbinu muafaka za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya COVID-19, haswa zile kaunti ambazo zimetajwa mapema leo kutokana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa huo. Alisoma taarifa hiyo mwanahabari wetu Robert Malala kutoka mjini Busia.
Kulingana na mbunge wa EALA hapa nchini Oburu Odinga, kaunti za mpakani ziko kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya CORONA. Hivyo basi kuwepo na umuhimu wa serikali na wahisani kuongeza ufadhili katika kaunti hizo ili kusaidia kupambana na virusi hivyo. Akiongea mjini Busia wakati wa ziara ya kukagua hali ilivyo katika mpaka wa Kenya na Uganda, Oburu ameahidi kuwasilisha ombi kwa bunge la EALA kutilia maanani changamoto za kaunti hizo.
When I go back, we are going to make a report and see how we can continue agitating for them to get the necessary facilities, because we don't have to risk the lives of the health personnel who are doing a very important job of taking care of our people. We are going to try to reach to pass our government to try to plead with them to release more resources, particularly to the border places like where we are now. Then, of course, the donor community. We are also going to reach the ones we can to try to plead with them for more help.
Aidha, mbunge huyo amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kuweka mzaha kwenye suala la ugonjwa wa COVID-19 ambalo huenda likasababisha madhara makubwa zaidi wakati wowote.
And this is not a myth. It has brought the big countries to their knees. America is on its knees. China is on its knees. France on its knees. Italy is completely almost being wiped out. And Britain on its knees. How can we take this scourge lightly and still continue defying the instructions given by the health authorities and the government? Because if we don't, the alternative is for us to perish. Our people are going to perish. These measures are temporary. If we can be serious and follow them, this disease will go. And then we shall be back to our normal.
Wakati huo huo, Oburu ametaja amri ya serikali kutaka Wakenya kusalia nyumbani na kujitenga ili kupambana na virusi hivyo kuwa suala la kawaida ambalo lilikuweko hata miaka ya hapo awali kulipozuka magonjwa hatari bali sio mateso.
Historically, we used to have diseases like this, like for instance the smallpox, and people knew how to control them, and people were very vigilant. The elders used to call each other and announce measures. One of the measures which used to be taken without control of government, without any government involvement, funerals were attended by only family members, strictly family members, and those who were necessary for cultural purposes. For instance, if the elder son is supposed to be there, the elder wife, and people used to obey it religiously, obey it.
Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mlomi ambaye alizungumza kwa niaba ya gavana Ojaamong na kusema kuwa serikali ya kaunti hiyo haina vifaa muhimu vya kutosha vya kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
We know that we do not have adequate resources, and we still require support to be able to undertake the necessary support to anybody who is suspected. In Busia at the moment, we have had various cases of people who are suspected to be sick, probably many of them having traveled into the county from various parts of the world. All of them are being identified as we get information.
They are being visited by our technical teams to ensure that they do undertake personal isolation, and they will be monitored to ensure that if they are infected, they are then appropriately managed. We are going to do our best, and we will hope that assistance that is provided will also be utilized to support not only Busia, but the whole country at large, because we are the major exit point for goods and services in East African region, and we know that when we control situations here, we are serving the whole of the East African region.
Mulomi amepinga uvumi ambao umekuwa ukienezwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa alitangamana na mwenzake wa Kilifi ambaye alipatikana na virusi vya corona.
Si kuwa karibu na mwenzangu ambaye amepatikana kuwa na virusi, ingawa tulikuwa na mkutano wa Deputy Governors kule Nairobi tarehe 12, yeye hakuweza kuhudhuria huo mkutano. Kwa hivyo kama ni corona, tuhakikishe tunazingatia sheria ya serikali na tukae mbali. Sisi tunaweza kuipata pengine kutokana na ugonjwa humu nchini.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, shukurani kwa kuchagua Nyota TV na kuifanya televisheni yako bora, televisheni ambayo inatazamwa na idadi kubwa sana wakazi wa eneo la magharibi na